Karibu sana msikilizaji katika Pazia la Hadithi. Leo nakusomea hadithi fupi ya kusisimua na yenye funzo kubwa. Hii ni hadithi ya Jogoo na Wema. Kulikuwa na shamba dogo lililojaa wanyama mbalimbali: ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku. Kila asubuhi jogoo mdogo alikuwa na jukumu kubwa. Aliwika kwa sauti kali na kuwafanya wote waamke kuanza kazi za siku. Jogoo huyu alikuwa mdogo kiumbo, lakini kila mmoja alimjua kwa sauti yake yenye nguvu. Siku moja jogoo alianza kujisikia vibaya. Mwili wake ulikuwa dhaifu, koo lake likashindwa kutoa sauti aliyokuwa amezoea. Asubuhi ilipofika, hakuna aliyeamshwa. Wanyama walichelewa, ng'ombe hawakukamuliwa kwa wakati, mbuzi walichelewa kula, na shamba zima likawa katika vurugu. Wote walilalamika, lakini hakuna aliyejali kwamba jogoo alikuwa mgonjwa. Muda ulivyosonga, waligundua kuwa hawangeweza kuendelea bila yeye. Jogoo ambaye walimuona kama mdogo na asiye na maana, ndiye aliyekuwa mwanga wa mwanzo wa siku zao. Ndipo wanyama wakakusanyika pamoja, wakachukua majani mazuri na nafaka wakampelekea. Jogoo alifurahi kuona wenzake wakimjali na taratibu akapona. Siku iliyofuata alisimama juu ya uzio, akavuta pumzi ndefu, na kwa mara ya kwanza baada ya muda akawika kwa sauti kubwa zaidi kuliko kawaida. Wanyama wote walishangilia na kurukaruka kwa furaha. Jogoo akasema kwa upole, "Kila mmoja wetu ana jukumu muhimu. Tusidharau mchango wa mwenzetu hata kama anaonekana mdogo." Na tangu siku hiyo wanyama wote waliheshimiana zaidi, wakijua kuwa mshikamano na upendo ndivyo vinavyofanya maisha yao yawe bora.